Mtazamaji wa Nakivona Media, tupo katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Leo tumekuja kuweka kambi kukuletea kile ambacho kinaendelea. Tulikujuza kwamba Simba Sport Club katika bonanza kubwa kweli kweli ni Simba University Bonanza ambalo kwamba litakuwa likihamasisha mashabiki pamoja na wanachuo kiujumla kuelekea katika mechi ambayo itachezwa kesho majira ya saa 10 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi Mchome 47, nyuma ya kamera ni Nixon Mtulo, kiungo mwenye uwezo wa kupiga pasi za masafa. Nimekutana na wanachuo hapa ambao nitazungumza nao kunieleza hisia zao, kitu gani hasa leo kimewavuta leo. Dada, mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani? Sauti kidogo tukusikie.
Kwa majina naitwa Jacqueline Frank, natokea chuo cha City College Health and Allied Science. Nimekuja hapa, dhumuni la kuja hapa ni kwanza kuja kuisupport timu yetu ya Simba ambayo imefanya vizuri kweli kwangu mimi. Imefanya vizuri, natumaini kesho tarehe 15 tutafanya vizuri zaidi. Na pia City College Health and Allied Science pia yani ina support timu ya Simba na kwa mchango mkubwa sana. Hayo ni yangu tu, asante.
Haya bwana, unasikia hapo dada kutoka City College, tunazungumza nao. Mwingine ameona amevaa tena uniform. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina, angalia kamera.
Kwa majina naitwa Mariam Siraji, natokea City Ilala Campus.
Timu yenu ni miongoni mwa timu shiriki hapa. Kwa namna ambavyo umekitazama kikosi chako, wachezaji ambao unawajua, unategemea mtarudi na ubingwa?
Nategemea tutarudi na ubingwa mkubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu tumejiandaa vyema.
Kweli?
Ndio, tumejiandaa vizuri sana.
Mwingine ambaye tupo naye hapa, dada sogea hapa tuone vizuri, ni ambaye pia amevalia jezi ya Simba. Mshabiki wa Simba au umeipenda tu?
Mimi mshabiki ya Simba kweli kweli. Ndio.
Tuambie sasa, City College na timu yenu kwa ujumla mmejipangaje kwenye mashindano haya?
Yaani sio kwenye mashindano, yani tumejipanga vizuri, tuna imani tutashinda. Tuna imani tutashinda, tumejipanga vizuri katika kipindi hiki.
Labda wenzenu ambao wamewaacha chuoni unawaambia nini pindi ambapo sasa utakuwa umerudi? Kitu gani hasa leo katika tamasha hili kimekuvutia zaidi?
Mambo mengi yaliyonivutia, yani kama michezo, yani kuna vitu vilivyonivutia vingi. Kwa hiyo nikienda nitahamasisha wao wanapenda Simba, wapende michezo.
Haya, bali wadada ambao tumezungumza nao wanachuo kutoka chuo cha City Institute of Allied Science kilichopo Chanika, na barabara ya Mvuti. Kumbuka pia ndio chuo pekee ambacho Tanzania chenye kozi mbalimbali za science kwa ngazi za certificate na diploma, clinical optometry, diagnostic and radiography na physiotherapy, zote zinatolewa pale kwa kiwango cha juu kweli kweli. Lakini pia chuo hiki kimejikita zaidi katika masuala mazima ya kijamii, hali kadhalika wanajitoa kwa hali na mali kusapoti michezo. Wameonekana katika michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya Mapinduzi Cup, Kagame Cup, lakini hili la Simba University Bonanza wameonekana kwa kiasi kikubwa kuwapa nguvu, lakini pia timu yao inashiriki. Nini wanakwenda kukifanya? Kitu gani kinakwenda kutokea? Wamedhamini, je, watarudi na udhamini ambao wameudhamini au watarudi mikono mitupu? Hilo ni swali la kujiuliza, lakini hapo baadaye nitawatafuta tena hawa ili tuangalie kwamba wanarudi Chanika wakiwa na kikombe ama mikono mitupu. Shabani Mwanga ameweka mzigo wa kutosha, lakini pia hamasa kwa hali ya juu. Tumezungumza na kapteni ambaye ametanabaisha kwamba wao lazima warudi na kikombe. Naitwa Mchome 47, the heavyweight champion. Hii ni Nakivona Media, endelea kutufuatilia.